Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari tatembea
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja na wewe, pamoja katika tatembea hari
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
nayani sawa Baba pamoja na wewe, pamoja heri ni
Heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
sawa sawa pamoja na wewe, pamoja heri ni
Heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
sawa niongo
Niongoze safarini,
mbele
mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
mulango ningi pamoja na wewe, pamoja mulango mwa mbingu. Tumpe Bwana Yesu makofi. Mpendwa mtazamaji wangu katika chaneli yetu ya YouTube na katika huduma yetu ya Saa ya Nuru ya Ukombozi, ambayo tunakuletea masomo ya kila namna kwa njia ya WhatsApp, pia kwa njia ya YouTube na wakati mwingine kwa njia ya live moja kwa moja. Tuko katika mlima wa Bwana kwa siku ya leo, watumishi wa Mungu wakiwa wametulia mahali hapa wakitafakari ukuu wa Mungu. Anayekuletea neno la Mungu katika YouTube yetu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye yuko mbele yake, ana sauti ya kwake. Hebu nikuruhusu ujitambulishe Bwana.
Kwa jina naitwa Mchungaji Salama Mwampamba.
Salama Mwampamba atakuletea neno la Mungu kwa ufupi. Hebu tega sikio lako na ufungue moyo wako, umruhusu Yesu kupitia kinywa cha mtumishi wake liingie ndani mwako. Katika jina la Yesu ninakukaribisha sana msikilizaji wetu, uwe tayari. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi, Bwana uliyetupa kibali siku ya leo tuwepo Bwana katika mlima huu. Tunakushukuru Mungu wetu wa karibu kwa kuwa ni mwema. Fadhila zako ni kuu juu ya maisha yetu Bwana. Tuko mahali hapa watoto wako tumekusanyika, e Bwana, tunapoenda kusikia neno lako. Nami nimesimama kama chombo Bwana. Naomba unitumie upendavyo Mungu wetu li hai. Naamini ya kwamba iko neno bado napenda kusema na watoto wako katika asubuhi ya leo. Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi, gusa sasa Bwana maisha ya watu. Baba, e Mungu liye hai, inua imani za watu kupitia neno hili. Wewe ni Mungu wa pekee uwezaye kufanya jambo katikati ya maisha ya watoto wako kupitia neno lako. Maana unasema unatuma neno kutuponya. Nasi tuko mahali hapa Bwana tu tayari kupokea kile ambacho utanena nasi Bwana kwa siku ya leo tukiwa katika mlima huu. Na yule msikilizaji wetu anayetutazama, e Mungu wetu aliye hai, na muombea pale alipo mkombozi wangu wa karibu. Kaamushe Bwana akili yake, kaamushe ufahamu wake, kufahamu kwamba upo Mungu unayestahili kuabudiwa. Katika jina la Yesu tunajiweka machoni pako tukiamini, amen.
Amen.
Ndugu zangu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kwamba tuwepo tukusanyike kwa ajili ya kumtafuta yeye. Sasa kwa asubuhi ya leo ningependa tuweze kujifunza neno la Mungu. Tutakuwa tunajifunza somo moja inasema Faida za kuwa na imani.
Amen.
Maana neno la Mungu linasema imani katika maisha ya mtu anayemtumikia Mungu. Imani ndiyo msingi wa kila jambo. Imani ndiyo inayochukua mtu kwamba anamjua Mungu. Zipo imani nyingi, lakini leo tutajifunza imani ya kumjua Mungu, imani ya kutembea na Mungu, faida ya mtu wa Mungu kuwa na imani. Hebu tuangalie neno letu la kwanza, tutalianza katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 kuanzia ule mstari wa 6. Biblia inasema mahali pale, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ni neno la Mungu ambalo ndilo tunaloanza nalo kama msingi. Biblia inasema kwamba kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu lazima afahamu kwamba Mungu yupo na kwamba kazi ya Mungu ni kuwapa thawabu wale wamtafutao. Tuko mahali hapa na tumeacha mambo mengi tulikotoka kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Naamini ya kwamba tuna imani, lakini nataka tujifunze zaidi faida za kutembea na imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wetu ametuita, Mungu wetu ametuchagua na anatukumbusha siku ya leo kwamba tuwe na imani katika yeye. Biblia inasema kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Kwa sababu mtu anayesema yuko Mungu lazima ajue kwamba Mungu yupo na lazima ajue kwamba faida ya kutembea na Mungu, Mungu anaweza kumwinua, Mungu anaweza kumupa kile anachohitaji, Mungu anaweza kumpandisha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, Mungu anaweza kuondoa kila kitu kilichopo mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Neno imani ni jambo la muhimu sana kwa watu wa Mungu, kwamba katika maisha ya kumtumaini Mungu, Mungu ametengeneza kitu kinaitwa imani. Maana imani ndiyo connection inayounganisha mtu anayemjua Mungu na imani ile ndio inayojua kwamba Mungu yupo. Haleluya. Biblia inasema kwamba lakini mtu anayesema anamjua Mungu lazima afahamu kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. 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 Nilipokuwa naangalia somo hili Mungu nikasikia kabisa kwamba kuna haja ya kuambizana na wapendwa au wale ambao wamejenga misingi ya kumtafuta Mungu. Baadhi ya watu waliotutangulia tunaona kwamba wao walitembea katika imani na katika imani zile majibu yalipatikana. Haleluya. Hebu tuangalie baadhi ya watu ambao walitangulia waliokuwepo kwenye mambo ya imani. Nitaanza kwanza na wale tu Agano Jipya, acha wale wa kwanza ambao walitutangulia kina baba yetu Ibrahim, lakini tuanze kwenye Agano Jipya, tuangalie baadhi ya wanafunzi ambao walikuwepo wakitembea na Yesu na jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha umuhimu wa kuwa na imani katika mambo yao. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Amen. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Mathayo sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa 19. Amen.
Amen.
Mathayo sura ile ya 17 na ule mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema kwamba kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akajibu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani zenu. Kwa maana nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka na uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ni maneno ya Mungu ambayo yaliwakuta wanafunzi wakiwa pamoja na Yesu. Hapa panaeleza jinsi ambavyo Yesu alikuwa na wajibu. Tunaposoma kule walikotokea, yuko mtu alikuwa na mtoto, hali yake ilikuwa mbaya, akaenda mbele za Bwana akampigia magoti kuomba msaada Yesu amponye. Kumbe huyu mtu aliwahi kukutana na wanafunzi. Haleluya. Wale wanafunzi walipoona kwamba Yesu amemkemea yule pepo ametoka, walirudi kwa faragha wakamuuliza Yesu kwamba Bwana, mbona sisi tulipomwombea ikuwezekana?
Lakini Yesu anawakumbusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilipokuwa naangalia namna hii nikaona kuna kazi tuliyopewa ya kumtafuta Mungu, kutengeneza imani. Mungu anatuambia kwamba Yesu anasema mungekuwa na imani kama punje ya haradai, punje ya haradai, mungewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, nao ungewakubali. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, nikajua kwamba wapo watu wengi tumeingia makanisani, lakini hatujaumba imani zetu ziumbike. Tunampenda Mungu lakini bado kwenye imani tuko chini sana. Haleluya. Mfano aliyotumia Yesu kwamba ni haradai inaweza ikang'oka mlima. Hebu jiulize katika maisha yako, unavyomtumikia Bwana, ndani yako hakuna punje ya haradai, milima gani umeiondoa katika maisha yako? Mpendwa msikilizaji, nataka nikufundisha habari za kuwa karibu na imani, habari za kupata imani, habari za kutembea na imani. Bwana anataka kuinue kwa viwango vya pekee. Bwana anataka kutumie kwa viwango vya pekee, lakini lazima utengeneze imani yako ipande viwango. Haleluya. Biblia inasema kwamba bila imani haiwezekani, lakini kuna neno la taraja pale chini Mungu analisema, anasema lakini mkiwa na imani kama punje ya haradali, kila jambo litawezekana kwenu, wala haitakuwepo jambo ambalo haitawezekana. Haleluya. Mtu aliyeokoka, mtu aliye na Yesu, mtu ambaye anajua kwamba Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu, kila jambo mbele zake linawezekana akijua kutengeneza imani. Haleluya. Pigie Yesu makofi kama uko mahali hapa. Haleluya. Hiyo inanitia moyo, hiyo inanitia nguvu. Ndio maana hata ninapokuja kumtafuta Mungu najua kwamba mbele zangu nikisimama na kitengeneza imani, kila jambo mbele zangu linawezekana. Haleluya. Haleluya. Bwana akatoa njia. Haleluya. Kwamba hata kama umeishi kwa muda mrefu, imani yako inaonekana iko chini, lakini Biblia inasema kwamba ukiamua kutengeneza, ukitengeneza imani yako ukasali, imani yako ukafunga, una uwezo wa kupandisha imani yako ukawa na imani ya haradai. Maana yake kila jambo mbele zako litakuwa linawezekana. Haleluya. Nampenda Yesu kwa sababu ana njia za kutufundisha hata pale ambapo hatujafika, nataka tufike. Ndio maana anatupa neno tuwe nalo kwamba imani kumbe naweza nikaitengeneza kwa njia ya kumtafuta Mungu. Hata kama kuna jambo napambana nao naona linasimama kwamba haiwezekani, Biblia inasema kwamba hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwenu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie Mungu anatoa jibu kwamba kipande cha punje ya haradai tu inaondoa milima. Je, ndani yako hakuna punje ya haradai? Lazima nijiulize, lazima nifike mahali nianze kutafuta kwamba Mungu wetu kila jambo mbele yangu ameweka ni jepesi. Kinachotakiwa ni mimi na wewe kuanza kutengeneza kufikia ile ahadi Bwana ameiweka. Maana neno la Mungu limethibitishwa, neno la Mungu limehakikishwa, alichosema hakipingwi na mwanadamu. Hata wangesimama majirani zako wakuone hufai, lakini ukiwa na neno ndani yako lenyewe litakuvusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanajitazama jinsi walivyo, wanaacha kumtazama Yesu aliyemwamini, wanaacha kumtazama Mungu aliye ndani yao, wanaacha kumtazama Mungu anayetembea nayo, wanatazama maisha yao. Huenda kweli maisha yako ni ya shida, huenda kuna wakati hata kula kwako ni kwa shida, lakini nataka mpendwa nikwambie, kuna wakati wa kutengeneza imani yako ipande, ili kila jambo mbele zako liwezekane. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Neno la faraja, neno hili linanipa amani, hili neno linanipa nguvu ya kutembea katika Bwana, kwamba kumbe mbele zangu kila jambo linawezekana. Huenda shetani ameninyongoza mara nyingi kwamba hili huwezi. Nataka nikwambie shetani, kwa Bwana yote yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Robos. Ndio Bwana.
Lakini Mungu akasema mkifunga na kuomba hili jambo litawezekana. Hata lingekuwa na vigingi kiasi gani, tukichukua nafasi ya kufunga na kuomba lazima litoke. Ndio maana watu wa Mungu wanachukua nafasi ya kumtafuta Mungu, wanajua siri ya kumtafuta Mungu iko kupandisha imani, ipo kuinua imani. Haleluya. Mambo ya kusema sina imani, hilo sio la Mungu, hilo linatoka kwa yule mwovu. Mungu amekupa imani, una nafasi ya kuipandisha imani yako ili iondoe kila mlima uliopo mbele zako. Tusonge mbele kidogo. Haleluya. Twende mbele kidogo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anatupenda, aliyetupa nafasi tuwepo ana makusudi na sisi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Anasema Hapa tunaangalia imani ya kung'oa milima, kwa kuwa kama imani ya kung'oa milima, kwamba chanzo cha imani nayo zikang'oa milima ni punje ya haradali. Haleluya. Anasema maandiko hayo, kama unaweza ukafika mara ukaandika baadaye ukasoma vizuri. Mpendwa msikilizaji, hebu chukua maandiko hayo katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 21 mpaka 22. Alafu unaweza ukasoma maandiko hayo katika kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari wa 6, ukasoma Marko mstari ule wa 11 kuanzia sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 25. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nataka tusome ule mstari wa Mathayo, mengine haya utasoma kwa wakati wako. Mathayo sura ile ya 21. Mathayo 21 kuanzia ule mstari 21, kuanzia ule mstari wa 21. Nitasoma mahali pale. Biblia inasema kwamba na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Tunaendelea mstari unaofuata ule wa 20, ule mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeanza ule mstari wa 20 na 22. Samahani, tuanze ule mstari wa 21 kumlazi. Tuanze ule 11 pale mpaka 22. Anasema yeye akajibu akawaambia, amini amini, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, itatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba akawaambia amini amini. Haleluya. Ukisoma hizi habari kule alikokuwa ametoka, ni kwamba Yesu alipita sehemu moja. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa na njaa. Alipopita maeneo yale akauona mti mkubwa wa mkuyu una majani mazuri. Biblia inasema kwamba Yesu akatamani kupata matunda katikati ya mti ule, lakini kwa bahati mbaya anaenda hakuona yale matunda katika mti ule. Biblia ikasema kwamba Yesu akatamka neno kwamba kuanzia sasa hakuna mtu atakayekula tena matunda katika mti huo. Yesu akaondoka. Wanafunzi walipopita kesho yake wakakuta ule mti umenyauka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi walipokuta ule mti umekauka, wakaanza kushangaa, wakamuuliza Yesu, wakamwendea Yesu kwa maswali kwamba Bwana, jana umetamka tu, angalia imekuwa. Yesu kabidi achukue nafasi ya kuambia kwamba nataka niwaambie, kama mna imani, kama mna imani ndani yenu, hamtafanya tu juu ya mti, lakini mtauambia na mlima huu ng'oke ukatupe baharini, nao utawatii. Maana hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwenu. Kila jambo ambalo mkiomba muamini ya kwamba mnalipokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa panatakiwa fundisho la kuinua imani yako, kwamba Bwana ameweka kwamba kila jambo linalokuwepo mbele zako. Alipokuwa anasema milima, ipo milima mingi. Wengine wanatembea kwenye milima ya ndoa, wengine wanatembea kwenye milima ya maisha, wengine wanatembea kwenye milima ya shida mbalimbali, wengine wanatembea kwenye milima ya magonjwa. Lakini Yesu anasema kama ukiamini, kama ukiomba, ukimwambia Yesu kwamba fanya, halitafanyika tu la mlima, lakini hata lile ambalo liko kinyume na mlima na mti ule nalo litatendeka. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa anasema mambo mengi akitaka wanafunzi wawe na imani. Kuna sehemu moja amewaambia kwamba mkiamini mambo haya yanayotendeka kwa leo, mnayoyaamini ninayoyatenda haya, lakini nanyi mtafanya na makubwa kuliko hayo.
Amen.
Umewahi jiuliza Yesu amefanya mangapi katika maisha yako? Yesu amefanya mangapi katika maisha yake ya kutembea?
Ndio.
Je, wewe ulipomwamini Yesu ni vitu gani unavifanya? Haleluya. Yesu amefufua kina Lazaro wakiwa wamekufa siku 4. Lakini Yesu anasema hili mnaloliona la Lazaro, mtakapoliamini, sio la Lazaro tu kufufuka siku 4 aliyekufa, hata lililo kubwa zaidi ya Lazaro litafanyika juu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pana haja ya kumtafuta Mungu mpendwa.
Amen.
Ahadi za Mungu ni amina na kweli. Biblia inasema kwamba Mungu ametuleta sisi, Mungu ametuchagua sisi, Athibitishe ukuu wake, athibitishe uungu wake ndani yetu kwa njia ya imani. Je, unabeba vipi imani kuonyesha kwamba una Mungu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wanaishi hawataki kutengeneza imani. Kila wakati wanapopatwa shida, hata kuchukua nafasi ya kuomba hana. Yeye ni kwamba tu mchungaji si nini. Kuna vitu vingine si lazima mchungaji aombe. Kuna vitu vingine ni wewe kumwambia Mungu kwamba umesema Bwana, kila jambo nitakaloomba utalifanya, nami niko mahali hapa nainua imani yangu juu ya jambo hili na litatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Punga mkono wako namna hii kama unampenda Yesu. Haleluya. Yesu ana makusudi na maisha yetu. Yesu ametuita, wengine ametukuta kwenye shida mbalimbali. Yesu ametukuta wengine tulikuwa hatutamaniki, hata kunyosha mikono tu mbele za watu tulikuwa tuwezi kupewa, lakini kwa ajili ya kibali cha Bwana, Bwana anaenda kutuinua kwa viwango vya pekee. Haleluya. Kinachotakiwa ni kutengeneza imani ya kwamba mimi nina Mungu na ninajua Mungu nayemtumikia ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Na ni mfalme wa falme. Kila falme itakayosimama juu ya Mungu haiwezi kushindana naye. Na ukiwa na Mungu ndani yako, jione kama mfalme, jione kama mtoto wa yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu kinachotusumbua tunajishusha. Leo ukikutana tu na mtoto wa rais, hata kumkaribia ni shida, kwa sababu anajua yeye ni mtoto wa rais wa nchi, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana amekupa mamlaka, Bwana amekupa uweza, Bwana amesema ninakukabidhi mwanangu, dhihirisha kwamba mimi ni Mungu niliyeumba mbingu na nchi, mimi ndio niliyeweka wanadamu ili wanadamu wajue kwamba Mungu yupo. Kinachotakiwa ni mimi kukaa katika neno. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Niko naangalia kwamba watu wengi wapo makanisani, lakini wamekuwa waoga wa kumtafuta Mungu. Sio kwamba Mungu anatenda kwa kufuata fulani fulani. Mpango wa Mungu ni kutenda juu ya kila mtu ambaye amejenga imani ya kumwamini Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba kila jambo, kila mlango ndani ya mtu upo. Haleluya. Hata tungekuwa tuko mahali hapa, kuna kila kitu Mungu amewekeza juu ya kila moja, lakini tukitambua jambo hili Mungu amewekeza, ukaamua kulifanya kwa imani, Mungu ataenda kutenda kwa viwango vya pekee sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama mnampenda Yesu sema ndio.
Ndio.
Haleluya. Hebu tupite kwenye kipengele kifupi kulingana na muda wetu. Kuna kipengele kifupi kinachosema ni namna gani naweza kutengeneza imani. Haleluya.
Amen.
Namna gani au namna gani mtu wa Mungu anaweza akatengeneza imani? Namna gani mtu wa Mungu anaweza akajenga imani? Haleluya.
Amen.
Tutaanza neno la kwanza lipo katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale tunamkuta baba yetu Daudi. Haleluya. Daudi alisema jinsi ambavyo anataka awe karibu na Mungu. Yeye alieleza vitu ambavyo vinaweza vikamfanya sikosane na Mungu. Akasema mahali pale kwamba ukifungua mahali pale panasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana ili nisikutende dhambi. Haleluya. Moyoni mwake Daudi ameliweka neno, lile neno linafanya lisimtende dhambi nani? Mungu. Haleluya. Ile ndio hatua ya kwanza ya kutengeneza imani. Lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikuta mtu anaombea mikono, anaweka mikono juu ya wagonjwa, amesoma kwamba mtaweka mikono juu ya nini?
Ya wagonjwa.
Ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ukikuta mtu anachukua nafasi, anabeba nafasi ya kwenda kufunga, amejifunza kwamba kukifunga unamkaribia Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba cha kwanza lazima utengeneze neno liwepo ndani yako. Neno likiwepo ndani yako kila jambo linawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa nani? Ndio wale wamwaminio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama tumemwamini sisi ni watoto wa Mungu, na kama watoto wa Mungu, Mungu yuko tayari kututumia kwa viwango vya pekee kudhihirisha uungu wake kwamba yeye anaweza kufanya, wala kuna jambo ambalo litakuwa gumu mbele zako. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ambalo linatakiwa uwe nalo kama mtoto wa Mungu ambaye unataka kupandisha imani yako, jambo la kwanza tumesema lazima uwe na neno. Neno la Mungu ndio msingi ambao utakunyanyua kutengeneza imani. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, lazima uwe na neno linaitwa kuondoa mashaka juu yako. Haleluya.
Amen.
Kuondoa mashaka juu ya neno la Mungu.
Amen.
Kuondoa mashaka juu ya neno la Mungu. Tuangalie kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 15. Yakobo sura ya Sura ile ya 5 na mstari ule wa 15. Uondoe mashaka juu ya neno la Mungu. Hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Kama umejenga imani ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako, ondoa mashaka juu ya neno la Mungu.
Ndio Bwana.
Nitasoma mahali pale. Biblia inasema kwamba kwa kule kuomba kwa imani, haleluya, kwa kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Taka tujifunze neno moja hili, kwamba kinachotakiwa ni kuondoa hofu juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu likielezwa, limeelezwa. Neno la Mungu halisahihishwi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri umetembea sehemu nyingi, watu wengi wanasema hakuna kuokoka duniani. Wakikuta tu wanasema mbona uko kama sisi? Lakini neno la Mungu halipingwi. Watasema kwa midomo, lakini neno la Mungu linasema kila atakayemkiri Yesu Kristo ataokoka. Haliwezi likafutika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba lakini kule kuomba kwa imani, ukiondoa shaka ndani ya moyo wako, ukaanza kuomba juu ya jambo lilopo mbele zako, hata kama yuko mgonjwa atainuka tena. Hata Mungu kama amefanya dhambi, Mungu atamsamehe, kwa sababu umeondoa mashaka ndani yako, ukaanza kumwombea yule mgonjwa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jenga imani ya kujenga kumwomba Mungu bila mashaka. Unapoenda mbele za Mungu, fanya sema kama unaenda kwa rafiki yako wa karibu. Nimeona watu wengi wakiwa na marafiki, wanapoanza kuongea na marafiki, hata shida zake za ndani atamweleza rafiki, lakini mbele za Mungu wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo mengine ya siri huwezi kwa rafiki yako unamwambia 1 2 3, lakini Mungu anashindwa.
Amen.
Mungu wako ni Mungu anayekujua kuliko unavyojijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema haja zenu zijulikane na yeye tu. Yeye anajua, anashughulika na mambo yenu kuliko wewe unavyoshughulika. Kinachotakiwa unapoingia kuomba, ondoa wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ondoa wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Ukiondoa wasiwasi, Mungu wako atakuwa pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Anasema jambo la tatu, unapoingia kumtafuta Mungu, kujenga imani, lazima ujue Mungu yuko karibu na wale wanaomtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu yuko karibu kuliko wewe unavyojidhania kwamba upo karibu. Mungu yuko karibu sana na wote wanaomtafuta. Tusome kile kitabu cha Zaburi ile ya 145. Mungu yuko karibu kabisa na wale wanaomtafuta Mungu. Haleluya. 145 Zaburi hiyo. Some mahali pale. 145 mstari ule wa 18. Biblia inasema kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Narudia lile andiko. Haleluya.
Amen.
Bwana yuko karibu na wote wamwitao, wale wanaomwita kwa uaminifu. Kama unamtafuta Mungu kwa uaminifu, Mungu yuko karibu kabisa kabisa na wewe. Mungu yuko karibu hapo hapo unapomweleza, yuko karibu. Kinachotakiwa ni wewe kutamka, ni kueleza, kumweleza kile ambacho kiko mbele zako ili Mungu afanye. Haleluya. Kwa unapokuwepo kwenye mambo ya kupandisha imani, kabla hujaanza kuomba, ujue kwamba Mungu yuko karibu kabisa na wale watu ambao wanamtafuta Mungu, wale watu ambao wanachukua hatua za kumtafuta Mungu, Mungu yuko karibu nao. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu wengi wanakata tamaa kwamba sijui kimekweje, lakini Mungu yuko karibu na watu wote ambao wanamtafuta. Mungu yuko karibu kabisa. Mungu hayuko mbali. Mungu yuko tayari aweze kuacha kitu chochote kuliko mtu anayemtaja. Mungu anaangalia. Mungu ni mwaminifu, si kama mwanadamu.
Ndio Bwana.
Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mchungaji Mwampamba. Naweza nikakuahidi nitakununulia gari, lakini mambo yakaenda kombo, nikashindwa. Lakini nilikuwa na hamu ya kununulia kwa sababu ni mwanadamu, mambo yakaenda kombo, nikashindwa, lakini sio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akisema anaweza. Yeye akikuahidi anaweza. Yeye ukisema naye yuko tayari kufanyia kila ambacho ameahidi kufanyia. Yeye si mwanadamu, hana vitu vinavyomzuia. Ndio maana liliweka jua litoke huku liende huko, hakuna mwenye elimu aliyewahi kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Weka masaa 12 hakuna msomi aliyesoma akabadilisha masaa ya Mungu. Mungu ni Mungu anayestahili kuogopwa tu. Kinachotakiwa ujue kwamba yuko karibu na kila mtu anayemtafuta. Anayemtafuta Mungu yuko karibu naye. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la tatu. Ujue kwamba yuko Mungu karibu kabisa na wale watu ambao wanatengeneza imani ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne anasema kila kuwa mtu anasema lazima utambue kuwa kuna vitu ambavyo vinamzuia Mungu asiwe karibu na wewe. Lazima utambue kwamba viko vitu vinavyofanya Mungu asiwe karibu na wewe. Nataka tuko kujifunza habari faida ya kuwa na imani. Haleluya. Lakini katika safari lazima utambue kwamba vipo vitu ambavyo vinaweza vikafanya Mungu asiwe karibu na mimi, kwa sababu vile vitu vinazuia uwepo wa Mungu usiwepo, na kama uwepo wa Mungu haupo, Mungu hakuna jambo la kutenda juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema tuangalie neno hili katika kitabu kile cha Isaya. Isaya ile sura ya 59. Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nitasoma mahali pale. Biblia inasema kwamba tazama, mkono wa Bwana ukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu usionekane, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, wala hapana atetaye kwa kweli. Nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo hata kama unatengeneza imani, jambo la kwanza lazima kumtafuta Mungu, kuondoa vitu ambavyo vinaweza vikafanya Mungu asiwe karibu na wewe. Biblia anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza faida ya kuwa na imani. Unaweza ukatengeneza imani, una vitu ambavyo unaviona kwamba vinazuia Mungu asiwe karibu na wewe, badala ya kuviondoa wewe unaendelea kung'ang'ana tu kumwita Mungu. Jambo la kwanza, anza kuondoa vile vitu vinavyozuia Mungu asisikie maombi yako. Jambo la kwanza, anza kuondoa vile vitu ambavyo vinafanya mkono wa Bwana usiwe karibu na wewe, usiweze kukuinua. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama, mkono wa Bwana ukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Kumbe Mungu wetu sikio lake ni jepesi, kila unachosema Mungu anasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali ulipo ukisema, ili mradi ndani yako umeondoa vizuizi vilivyopo mbele zako, Mungu wetu anasikia kwa wepesi sana. Mungu wetu anatenda kwa wepesi sana. Mungu wetu anafanya kwa wepesi sana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kuna neno moja Mungu analisema kwamba liaminini neno la Bwana udhibitike. Haleluya. Katika maisha yako kiliamini neno la Mungu nadhibitika. Na Biblia inasema kwamba waaminini manabii wa Bwana mkafanikiwe. Kuna milango ya mtu kuinuka, kuna milango ya mtu kuinuka kama anajenga imani kwamba yuko Mungu na kwamba Mungu ameweka watumishi wake kwa ajili ya kunijenga mimi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Maovu yetu yanafanya uso wa Mungu usifanye nini? Usionekane. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila kitu unachofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, usiseme na mkomoa fulani, unajizua wewe mwenyewe kwa Mungu. Kila jambo unalotenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni mlima unaweka ukuta wa kwamba Mungu asikusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juu yangu, ni juu yako mpendwa. Mambo ya imani ni wewe na Mungu. Haleluya. Leo tuko mahali hapa, tuko pamoja, lakini tunapotawanyika ni wewe na Mungu. Kila mahali unapoenda Mungu anataka kuangalie, mtoto wangu ananiheshimu vipi? Kama mtoto wangu alinionyesha kwenye kusanyiko, hata akiwa peke yake ananiheshimu vipi? Ndicho Mungu anachosimamia. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ukijenga imani juu ya Mungu na ukaondoa vitu ambavyo wala havina faida juu yako, utamuona Mungu akikutendea. Shetani ni mwongo, mara nyingi anawadanganya watu wa Mungu kwamba kumcha Mungu hakuna faida. Nataka nikwambie kwamba faida ya Mungu ni ya milele. Haleluya. Tunayemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba ndani ya Yesu mna uzima wa milele. Tunachotafuta mtu awe mwenye magari, awe mwenye kila kitu alicho nacho, lakini cha kwanza anatafuta uzima.
Yesu asifiwe sana. Umewahi enda hospitali? Nenda hospitali, ukienda utawakuta watu wenye magari wamelala pale, wameacha magari yao, wameacha nyumba zao nzuri, wanachotafuta uzima. Lakini wewe Mungu amekupa uzima. Kwa nini uchezee uzima Mungu aliyokupa? Simama na uzima wa Mungu, ukitembea nao kila jambo mbele zako linawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima unapotafuta kukuza imani, jambo la kwanza, msingi wa kwanza, anza kuondoa kuta zinazozuia Mungu asisikie maombi yako. Anza kuondoa vile ambavyo vimesimama ili Mungu awe mbali na wewe. Anza kuondoa vile ambavyo vinafanya sikio la Bwana isisikie kile unachosema. Ndio msingi Mungu aliyoweka hata leo. Tuko mahali hapa na msikilizaji unayenisikiliza, ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Huenda umekuwa mwombaji wa siku nyingi, lakini nataka nikwambie habari njema kwamba Mungu anataka kufanya mambo makubwa juu yako, lakini kinachoweza kikazuia Mungu asifanye ni vile vitu ambavyo unafanya kwa siri. Kwa Mungu hakuna jambo lilofichika, kila jambo mbele ya Mungu liko peupe. Kinachotakiwa ni wewe kuchukua hatua kutengeneza mambo yako ili Mungu awe karibu na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wenda unasema sijui mimi, Mungu wetu anakupenda. Mambo yako mengi yanaenda vizuri, yanaenda kona kona. Kuna vitu nafanya Mungu havipendi. Kinachotakiwa ni kuondoa vile vitu ili Mungu akuinue. Kwa Mungu Biblia inasema kwamba kwake yote yanawezekana. Kama una punje ya haradali, unaweza kuamua mlima huo ondoka ukatupe baharini na utaondoka, wala kuna jambo litakalokuwa gumu mbele zako. Lakini cha kwanza, misingi ya kwanza, lazima uondoe vile ambavyo vinakuzuia usiwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mpendwa. Yesu apewe sifa sana. Anasema kufanya maagizo ambayo tunaagizwa kwa vitendo. Namba 5. Fanya maagizo unayoagizwa na Mungu, fanya kwa vitendo. Haleluya. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hapa ukiwaambia watu wa Mungu wengi ndipo wanaanza kukimbia. Kufanya kwa vitendo. Mungu anataka kufanya kwa vitendo. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tumtumikie kwa vitendo. Mungu anataka tutoe nafsi zetu zitumike kwa vitendo. Haleluya. Lakini pasipo vitendo hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu tuangalie kile kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya pili, ule mstari wa 17 na mstari wa 20. Tutasoma mistari miwili tu hiyo. Kitabu cha Yakobo, kwamba inatupasa tufanye vitu kwa vitendo ili Mungu wetu, ili kukuza imani yako kwa Mungu. Haleluya. Yakobo sura ile ya pili ule mstari wa 17. Biblia inasema kwamba ule mstari wa 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwako. Ule mstari wa huo ni sura ya pili mstari wa 17. Anasema na vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo ndani yako imekufa. Ule mstari wa 20. Turuke mpaka ule mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Amesema maneno haya makubwa kabisa kwamba imani isipokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Haleluya. Kwa ni juu yangu, ni juu yako kutengeneza imani iwe na matendo. Unachoambiwa na mtumishi wako kifanye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mchungaji amewekwa kama kiongozi, amewekwa kama kielelezo kwako. Hakuna mahali Mungu akatengeneza pasiwe na utaratibu wa uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapoambiwa fanya hivi, anapokufundisha neno lishike kalitende. Usiseme wachungaji wa siku hizi wako hivyo. Ni Mungu amemwelekeza fanya vile, uone kama milango haifunguki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakushukuru mpendwa kwa ajili ya kusikiliza vizuri sana. Nafikiri ni somo ambalo tumechukua kipande hiki, najua kitakufaa kwa ajili ya kuinua imani yako. Haleluya.
Amen.
Hii kitakuonyesha jinsi ambavyo ukitengeneza utakuwa na faida ya kumjua Mungu, utafurahia kutembea pamoja na Mungu. Kwa maneno haya mafupi ambayo tumejifunza, naomba nichukue nafasi nikuombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe msikilizaji.